Ikiwa ni siku nyingine tena, ninayo furaha kubwa kukaribisha mtazamaji wa Mtanzania Digital, ambako leo tumetembelewa na kikundi cha muziki hiki kutoka kule jijini Mbeya. Wanafahamika kama WAMWIDUKA Band, lakini kwa sasa maskani yao ni hapa jijini Dar es Salaam, ambako wanafanya show katika matamasha, harusi na sehemu mbalimbali ambazo wanaalikwa. Kwa leo tuko nao hapa, tutapiga nao story kujua historia yao kwa ufupi, safari yao ya muziki, changamoto wanazopitia, lakini aina gani ya muziki hasa wanaoifanya bendi hii. Na kukaribisha, naitwa Betsheba Wambura, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho.
Iwe moyo moyo, iwe moyo moyo, moyo moyo moyo, moyo moyo, moyo moyo moyo. Wewe unwala wati uone moyo, wewe unwala wati uone moyo, unanipeleka wapi we moyo, unanipeleka wapi we moyo, tamaa yako moyo we, tamaa yako moyo we, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo, wakeza watu sumu, wakeza watu sumu we moyo, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo.
Ningependa mjitambulishe majina yenu, alafu naona pia hapa mmeshika vifaa. Kwa hiyo ningependa kila mmoja akijitambulisha aelezee kifaa alichokishika. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Brown Isaya, ni kiongozi wa kundi la WAMWIDUKA Band.
Ah, wewe ndio kiongozi. Baadaye tutarudi kwa sababu ndio kiongozi, utakuja kunielezea hasa historia fupi. Ile uliloshika naona ni gitaa. Ulitengeneza mwenyewe?
Ndio nimelitengeneza mwenyewe, alafu kifaa hiki kinachokipiga kinaitwa Nyina.
Yeah.
Kwa jina la asili.
Jina la asili.
Ndio.
Kwa Kiswahili
Unaweza kaita banjo.
banjo.
Ndio.
Okay.
Asante.
Na vifaa vyote vya kundi umetengeneza mwenyewe?
Ya, tunasaidiana kutengeneza, huwa mara nyingi mimi ndo nafanyaga labda kazi kuchonga mti nini, lakini kuna vitu tunasaidiana na vijana wenzangu.
Mtazamaji, kifaa cha kwanza tumeambiwa kwamba kwa kilugha kinafahamika kwa jina la nyina, lakini kwa lugha ya Kiswahili kinafahamika kwa jina la banju. Na kifaa hiki amekitengeneza yeye mwenyewe, ambaye huyu Brayo ni kiongozi wa kundi. Naenda kwa kijana mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Peter Mashaka aka Udodo, katika bendi ya WAMWIDUKA napiga manyanga.
Mambo?
Poa.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Zakaria Michael.
Nafasi yako katika bendi yenu na kifaa unachokipiga kinaitwaje?
Mi kwenye nafasi ya bendi WAMWIDUKA napiga babaton. Ndio.
Okay, asante. Tumeweza kuwasikia hao ni vijana wengine. Huyu katuelezea ni mpiga manyanga, na yule pale ni mpiga babatoni. Yupo mwingine hapa, nitaenda kusalimiana naye, lakini pia atatuelezea jina lake na kifaa anachokipiga hasa kinaitwaje. Mambo?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Jina lako na kifaa unachokipiga kinaitwaje?
Jina langu naitwa Adriano Wilson, kele bendi WAMWIDUKA napiga kiki au ngoma.
Moyo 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 unatamani, moyo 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 unatamani vingi, moyo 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 unatamani vingi, akacha mtu moyo unatamani, akacha mtu moyo unatamani, tulia moyo wangu we moyo, tulia moyo wangu we moyo, acha tamaa moyo moyo, acha tamaa moyo moyo, tamaa yako moyo we, tamaa yako moyo we, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo.
Baada ya kujua majina yao halisi na vifaa wanavyovipiga katika bendi hii, kwa sasa tunaenda kujua historia yao kwa ufupi. Na huyu Brayo ambaye nimeambiwa ndio kiongozi wa kundi hili atatuelezea ilikuwaje, walikutana vipi mpaka wakaamua kuunda kikundi hiki cha muziki. Brayo.
Naam. Kwa kundi letu la WAMWIDUKA tumelitengeneza mwaka 2012 na tukuwepo pale jijini Mbeya.
Alafu lengo la kutengeneza bendi hii ni ushauri wa watu ambao tulikuwa tunaishi nao jirani, kwa sababu waga mimi nimeanza kupiga hii gitaa mwaka 2004 nikiwa mwenyewe mdogo sana. Kwa hiyo hao ndugu zangu walikuwa wananiona kwa sababu tunaishi ni mtaa mmoja wote. Kwa hiyo huwa mara nyingi tulikuwa tunacheza wote, tunashinda wote shuleni. Unaona, kwa hiyo walikuwa wananiona mimi nikiimba misibani, kwenye harusi, kwenye mikutano ya serikali, waga walikuwa wananiita pale nani kijijini kwetu. Kwa hiyo walikuwa wanapenda jinsi ninavyoimba. Kwa hiyo kuna kundi fulani ilikuwa inachukua vipaji vya nani wasanii wadogo wadogo, wacheza ngoma, wanaoimba nyimbo za asili. Unaona, kwa hiyo mwenyewe nikawepo kwenye hilo kundi nikaitwa. Kwa hiyo wakasema kama unahitaji kuna nili nitakutengeneze bendi. Unaona, kwa sababu nikawaza kwamba mtu gani ambao naweza nikatengeneza naye bendi. Kwa hiyo nikaamua kuwaita ndugu zangu ambao ninafahamiana nao, najua wana idea ya kufanya muziki, kwa sababu nilikuwa nikiimba kwenye nani, wao ndio walikuwa wananisupport sana kucheza nini, kuleta shamla shamla zile. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikiwaita tukaelekezana mambo kidogo fulani hivi ambao na imani kwamba wanaweza kuna nini kuyakalili.
Safari yenu kiufupi, wakati mnaanza muziki yenu mlikuwa mnapiga sehemu gani hasa?
Tumeanzia muziki mtaani tukiwa tunafanya tunatembea huku na kule. Alafu watu ambao walikuwa wanatuona wanatupa mawazo mbalimbali kwamba muziki mnaofanya ni mzuri, ila mjitahidi labda mtafute management ambayo inaweza kupush kazi zenu. Alafu mjitahidi kusogea kutoka hapa Mbeya kwenda sehemu nyingine ambao kuna watu ambao wanajali vipaji. Unajua hapa nyumbani kuna wasanii wengi ambao wanaimba muziki wa asili lakini hawajawahi kufanikiwa kutoka na muziki. Kwa hiyo nyie kama vijana mnao fursa ya kufanya hivyo, mnaweza mkasogea mkaenda hata Dar es Salaam wapi, mnaweza mkapata nani support. Ndio, kwa hiyo tulisogea Dar es Salaam mwaka 2015 hivi tulikuja hapa. Kwa hiyo mara ya kwanza tumekuja tumefikia Ubungo, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba za wageni. Ndio.
Mtazamaji, baada ya kusikia historia yao kwa ufupi tangu walivyokutana mpaka wakaenda kuunda bendi hii, wamekuja Dar es Salaam mwaka 2015, lakini muziki hasa walianzia jijini Mbeya. Safari yao hasa kutoka Mbeya to Dar es Salaam, nani aliwashauri, nini hasa kiliwapush waweze kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam?
Watu waliofanya kwamba tufikie Dar es Salaam ni watu ambao tulikuwa tunaonana nao mtaani tukiwa tunaimba, watu mbalimbali waliokuwa wanapenda kazi zetu na kutusupport, kutuchangia chochote kitu. Kwa hiyo hao ndio waliofanya kutupa ujasiri wa kwa kweli tunaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa kikubwa kikatangaza muziki wetu na kabila letu la Kisafwa kutoka jijini Mbeya. Kwa hiyo hao ndio waliotupa mchango mkubwa mpaka sisi leo tumefika hapa.
Unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa majiji makubwa kama Dar es Salaam, lazima kuna changamoto. Nyie kama vijana wadogo kwa mwaka 2015 kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, changamoto gani hasa mlikutana nayo mlipoingia katika jiji hili?
Yaani kifupi kuwa changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu kama unavyofahamu jiji la Dar es Salaam watu wako busy sana. Hawezi mtu akasimama anakusikiliza wewe kitu unachokifanya ambacho ni kigeni kwake hawezi kukielewa kirahisi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumetoka Mbeya, tulikuwa tunatembea mkoa hadi mkoa, tulikuwa tunakuja nusu nusu. Hivyo tulikuwa kidogo tumejibalance kwamba tuna pesa ambayo tukifika hapa tunaweza tukakata wiki tusio tumehangaika, unaona. Kwa hiyo tulipofika hapa tulipokelewa na wenyeji hapa, watu wa Mbeya kule Ubungo hapo. Unaona, ndio walikuwa wanatuzungusha zungusha mitaa na tutembeza huku. Hasa tukawa tunazidi kupata ukomavu jinsi linavyoenda jiji kwenda na watu wanavyohitaji, unaona. Dar es Salaam mtu hawezi ukasema tu mimi naimba sijui nini akakuelewa, lazima usimame uimbe kwanza ndio yeye mwenyewe atashawishika kuona kweli anajua kuimba. Kwa hiyo ndio changamoto nyingi ambazo tumepitia kama bendi, ila tunashukuru watu wengine tumeonana nao wenye mioyo mizuri ndio wametuonyesha njia mpaka leo tunaweza kupata event mbalimbali kama hivyo tumeperform Sauti za Busara mwaka huu, tunashukuru Mungu.
Mtazamaji, baada ya kujua historia yao, lakini pia wametuelezea kuhusu safari yao kutoka jijini Mbeya mpaka Dar es Salaam. Of course hiki ni kikundi cha muziki. Kwa hiyo tunapiga stori huku tunapata burudani. Tuenda break fupi kwa burudani ya muziki kutoka kwa WAMWIDUKA Band, then we'll be back.
Baba mwipa mwana wao, baba mwipa mwana wao. Nenda kilingeni baba, we nenda kijiweni, nenda kilingeni baba, nenda kijiweni. Unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe unakula padogo.
Naonga pakubwa mimi nakula padogo, naonga pakubwa mimi nakula padogo. Watoto wangu nyumbani viazi vitamu, watoto wangu nyumbani viazi vitamu. Unathamini wala na pombe, uchungu wa mwana hata ujua nani baba. Kula waya. Hawala yako chipsi mayai, hawala yako chipsi mayai. Watoto nyumbani viazi vitamu, watoto nyumbani viazi vitamu. Unathamini wala na pombe, uchungu wa mwana hata ujua nani baba. Kula waya, kula waya, kula waya, kula waya. Majuto, majuto, utakuja kujuta. Majuto, majuto, utakuja kujuta. Unaonga pakubwa wewe, unakula padogo. Unaonga pakubwa wewe, unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, watoto wako nyumbani viazi vitamu. Unathamini ya wala na pombe, uchungu wa mwana hata ujua nani baba.
Baada ya kupata burudani fupi ya wimbo wa Kilingeni, tumerudi tena hapa sasa. Tunataka watuelezee historia ya huu wimbo, nani hasa mtunzi? Kuna uhalisia wowote kwamba wanaume wanaonga kikubwa zaidi ya kile ambacho wao wanakitumia binafsi? Nani hasa mtunzi wa huu wimbo?
Bana, wimbo wa Kilingeni kama bendi ya WAMWIDUKA tuliandika kutokana na kwamba tumeona familia nyingi zikilalamika, hasa wakina mama huwa walikuwa wakigombana sana kwa kule nyumbani, unaona, kuhusu kulalamika kwamba bana, mbona kama unasahau watoto kila siku unashinda baa, unatoa sana pesa huko baa kwa wanawake. Kwa hiyo tukaona kwamba ni wimbo ambao tukiandika utakuwa ukigusa kila mtu. Unajua, tunajua vijana wengi wanaonga, unaona. Kwa hiyo hata wababa pia wengi wanaonga. Kwa hiyo tukatunga huo wimbo kwa maana kuwa turekebishe labda jamii nzima kuhusu kuonga.
Ukiachilia mbali kwamba mmeshuhudia familia nyingi zikilalamika kuhusu wababa kutoa kidogo katika familia zao kuliko kile ambacho wanakionga nje, nyie pia ni vijana, kuna ukweli wote katika maisha yenu nyie kwamba nyie hamuongi?
Kwa sisi naweza kusema hatuongi kwa sababu sisi tuliandika huo wimbo kwa sababu tuliona familia, wenye familia wakiwa wanalalamika kwamba nyumbani huku watoto wewe hauangalii, lakini ukiangalia huyo mzazi anayemlalamikia sehemu ambayo anashinda au sehemu ya unywaji baa, anatumia pesa nyingi, lakini nyumbani familia anakuwa nani. Sasa sisi bado hatujapata familia, kwa hiyo tunaweza kusema hatuongi.
Okay, experience yenu sasa baada ya kutoka Mbeya mmekuja Dar, kabla mjaanza kufanya shows kwenye matamasha mlikuwa mnapita mitaani kuimbia watu, na sasa hivi mshakuwa wakubwa, mnafanya shows kwenye matamasha, mmepata nafasi kwenye Sauti za Busara. Tofauti kati ya kuperform mitaani na kwenye majukwaa ni ipi?
Kuperform mtaani, unajua kama hivi tunavyozunguka mtaani, maana tunaweza tukaanzia hapa labda tunatembea hadi Makumbusho. Kwa hiyo najua hili hiyo ni changamoto, unaona. Kwa mfano saizi hapa tumefikia level hii hapa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, unaona. Kama kwenye jukwaa pale wenyewe tuna enjoy tu tunavyoimba.
Experience mlioipata kwenye kuperform majukwaani ni kipi mmejifunza kutoka kwamba muziki wenu mlishazoea kuperform mitaani, kuimbia watu wawachangie hela, na mkaenda kuperform kwenye majukwaa sasa, kipi hasa mmejifunza kwenye kufanya matamasha ambacho at least kimewapa motisha kwamba tulivyo perform kwenye majukwaa kama Sauti za Busara kuna kitu fulani tulikipata ambacho kitatuwezesha kuendelea mbele katika kazi yetu ya muziki?
Yaani kikubwa ambacho tumejifunza kupitia matamasha ya event mbalimbali tulizozifanya hapa mjini na kutoka nje ya mji mpaka Zanzibar ni kwamba tumekutana na wasanii wengi mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo kama wasanii tumejifunza vingi sana, kwa sababu kwa Sauti za Busara tulienda kama ndo wasanii wachanga, Lakini tulichokifanya kule ni kikubwa, huwezi kutegemea kwamba ni WAMWIDUKA ambao walikuwa mtaani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo tulionao, vipaji alivyotupatia tunavitumia vizuri. Tunashukuru.
Kufanya show kama kwenye tamasha kubwa kama Sauti za Busara, kule wanakuwepo watu kutoka mataifa mbalimbali, wazungu, wa China, Waarabu, lakini mlifanikiwa kuperform mbele yao. Vipi ndoto zenu za kwenda kimataifa sasa, kwenda kuperform kwenye matamasha makubwa? Tutegemee kuwaona siku za mbeleni WAMWIDUKA wakiperform labda kwenye matamasha ya BET Awards Marekani ama South Africa ama Nigeria?
Nafikiri kuanzia mwakani tunaweza tukaanza kuyazungumzia hayo, ila kwa sasa hivi ni mapema mno bado. Kwa sababu tayari tushaanza kufanya organize na watu mbalimbali, wasanii kutoka nje na ndani ya nchi, kwa sababu ya kutengeneza kazi, tufanye collab nao. Kwa hiyo kama wasanii tuna imani kwamba mengi ya kuzungumza kuanzia mwakani. Kwa sasa hivi bado hatuwezi kuzungumza mengi.
Mtazamaji, bado tuko na WAMWIDUKA Band, wanaendelea kutuelezea historia zao, changamoto wanazopitia, experience wanayoipata katika kuperform katika matamasha makubwa na mitaani. Lakini hawa ni vijana wadogo na vijana wengi wanakimbilia kufanya muziki wa Bongo Flava. Ilikuwaje wao wakaamua kufanya muziki wa asili na sio Bongo Flava kama vijana wengi ambao tumezoea wanaofanya?
Unajua kufanya huu mziki kwanza ni kitu ambacho kinatoka rohoni. Huwezi ukafanya kitu ambacho hakipo ndani ya moyo wako. Huu mziki tunaofanya sio kwamba tumejikuta tunafanya tu, yani ni kitu ambacho kwanza kinakuwa ndani ya upenzi wa mtu ndio unaweza ukakifanya. Yani huu mziki tuseme unatoka moyoni, ndio maana tunaufanya, ila hatufanyi tu kama ni mradi tunaufanya. Ni
Muziki mnaofanya tunajua ni muziki wa asili, lakini mtazamaji angependa kujua kwamba muziki huu mnaofanya asili yake ni wapi haswa?
Huu mziki asili yake ni Mbeya, na huu mziki unapigwaga vipindi vyote, wakati wa mavuno, wakati wa misiba, wakati wa harusi, yani unapigwa vipindi vyote. Unaitwa Babaton.
Unatokea kwenye kabila gani haswa?
Wasafwa.
Nyie wote ni Wasafwa?
Si ni Wasafwa ndio.
Mtazamaji wa Mtanzania Digital, bado tuko na WAMWIDUKA Band, tunaendelea kupiga story mbili tatu kujua asili ya muziki wao, historia, changamoto, mafanikio, lakini na matarajio yao miaka ya mbeleni kupitia sanaa ya muziki. Tunaenda kwa break fupi, lakini we'll be back.
Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe uliye moyoni mwangu. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Tafuta akupendaye, huyo baba ulinge naye. Tafuta akupendaye, huyo baba ulinge naye. Nalia, nalia mimi, nayalilia mapenzi. Nalia, nalia mimi, nayalilia mapenzi. Mapenzi yanautesa moyo, mapenzi yanaumiza roho, mapenzi yanautesa moyo, mapenzi yanaumiza roho. Wewe, uma moyo puma, uma moyo puma, esi moyo, esi moyo, esi moyo, esi moyo. Izaminya sipe sipe, wadanganyike wewe. Izaminya yanje, wadanganyike wewe. Sikujua kupenda
Tena na hapa kuna swali ambalo swali hili linaenda moja kwa moja kwa kiongozi wa kundi hili Bwana Brown. Brown, makundi mengi yanapokuwa chini ya management kuna uwezo wa kupata mafanikio au kukosa mafanikio. Na kupata mafanikio waga wanasahau management ambazo ndo ziliwaibua kutoka chini. Na wanapokosa lawama, hata kama wasanii ndo walitetereka, lakini lawama huwa zinaenda moja kwa moja kwa management. Kabla hujajibu swali hili, swali lingine, nyie na management yenu ya sasa hivi mmesaini mkataba wowote kwamba huo ndio utakuwa mkataba wenu ambao mtafanya kazi ndani ya mipaka ya hiyo mikataba?
Ndio tusha saini mkataba kwa sababu sasa hivi huwezi kufanya kazi bila mkataba. Kwa hiyo kama management ya Kuzi Live Entertainment tulifanya nao mkataba, kwa hiyo sifikiri hata kama tusipopata mafanikio kutakuwa na lawama yoyote kwa sababu mkataba unaeleza wazi. Sababu management itakuwa ni vigumu kwa sababu tunajua ni njia gani wamezitumia mpaka kutufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo bado hata tukija kuachana na Kuzi Live Entertainment bado tutakuwepo na kumbukumbu yao kwa sababu wao ndio wamefanya tuwepo kwenye nanili mpaka leo hapa tulipofika.
Kwa sasa hivi kwa sababu bado uko nao utawatetea, lakini ikitokea kitu kienda mrama kidogo, tutaanza kusikia story kwanza kwa wanatunyanyasa, wanatufanyaje.
Yaani kikubwa sisi sote ni binadamu, binadamu kukosea kawaida. Kwa hiyo siwezi kusemea ya kesho kwamba itakuwaje. Unaona? Ila kwa sasa hivi ninavyoona mimi tuko vizuri na management hiyo, wanatujali vipi? Kila nanili wanatafutia kazi, unaona? Kwa hiyo kama msanii naweza nikasema wanajitahidi kutafutia kazi.
Mtazamaji, kwa sababu tupo na meneja hapa, kwa hiyo kiufupi mwenyewe atatuelezea situation yake katika kwa manage WAMWIDUKA Band, changamoto anazozipitia katika kuwasimamia, matarajio yake kama msimamizi mkuu wa bendi hii na kila kitu ambacho kinahusu bendi hii.
Naitwa Elis Elmani maarufu kama Brother Elis, ni manager kutoka kwenye kampuni ya Kuzi Live Entertainment ambayo tunawasimamia hao Mwiduka Band.
Ni kipi hasa kitu kilikuvutia mpaka ukaamua kuwa meneja wa Mwiduka Band?
Kikubwa kabisa ni uniqueness yao walikuwa nao, yani utofauti wa ladha yao muziki tofauti na ambao tumezoea kunasikia katika media zetu. Kwa hiyo tukaona kabisa kutokana na hicho kitu alichokuwa nacho ni kigeni, tunaweza tukakisimamia na tukakipeleka kwenye mainstream, kitaweza kuwa na ladha ya kipekee katika mziki wetu wa Tanzania.
Uliwajuaje? Uliwahi kupita ba mtaani ukakuta na perform ukawajua, au kuna mtu alikuelezea, au ilikuwaje mpaka mkakutana?
Yani hao tuliona kwa macho yetu wenyewe, wala kuwa mtu ambaye alituelezea. Tulivyoona tukasema wow, hichi kitu kinahitajika kuwa branding. Kwa hiyo tukavutiwa nao bila kushawishiwa na mtu yoyote, tuliwapenda wenyewe kutoka kwenye mioyo yetu.
WAMWIDUKA Band ndio wasanii wenu wa kwanza kuwasimamia au mlishawahi kusimamia wasanii wengine?
Hawa ndio wasanii wa kwanza, kwa sababu malengo ya kwanza ilikuwa kwanza kuanza na studio, lakini tukasema no, kwa sababu kama kuna wasanii hawa ambao wanahitaji kupelekwa studio kufanya kazi, hem tuanze na hawa wasanii, then hizo vitu vingine tutakuja kudili navyo huku na uzidi kwenda mbeleni.
Kuna msemo usemao mwanzo ni mgumu, na nyie hao ndio wasanii wenu wa kwanza kuwasimamia. Changamoto gani hasa mnazozipitia kama management katika kuwa manager wa Mwiduka Band?
Kweli kama ulivyosema mwanzo ni mgumu, na kitegemea hiki kitu chao ni kigeni, wala sio ule mziki ambao umezoeleka. Mwanzo ulikuwa ni mgumu kweli, kwa sababu unapoenda atabidi umfafanulie huu ni mziki gani, hawa ni wanapigaje, inakuwaje. Sasa yani ikawa ni changamoto nyingi. Kwa hiyo sisi basically tukaanza kudili kwenye matamasha, tukaona kwamba huku ndio sehemu ambayo tunaweza maybe tunaweza tukapata kuonyesha uwezo wetu. Matamasha tumeshiriki matamasha mengi mengi mengi, na hata raia kutoka nje ya nchi, mipaka ya nchi, wazungu wanakuja wanafanya nao kazi za short term. Then tukawa tunaona kwamba huku ndio sehemu ambayo tunaweza tuka showcase kipaji ambacho wako nacho. Lakini sasa hivi tumeamua kurudi kwenye hizi media zetu kuanza kufanya fusion na wasanii ambao wapo kwenye mainstream ili kuhakikisha wanaweza kuwini ili soko la muziki wa ndani.
Kuna kuwaga na scenario kwamba wasanii vikundi au wasanii tu solo wakiwa chini ya management, endapo wakipata mafanikio wanatoka wanasahau management zao zilizowatoa, na wengine wanapokosa mafanikio waliotarajia kupitia usimamizi wao, lawama zinarudi kwa management. Nimeongea na kiongozi wa bendi amesema kwamba ameshasaini mkataba. Sasa katika mkataba wenu taratibu gani ambazo umeziweka kwamba hata kama ikitokea wamefanikiwa hawawezi kwenda nje ya hizo taratibu ambazo mmeziweka?
Yaani mikataba yetu iko wazi, ni ya kawaida tu. Huwezi ukaweka mkataba wa mtu kwamba akipata mafanikio asiondoke, asiende sehemu nyingine, hii itakuwa hujamtendea, kwa sababu wao wenyewe ni wasanii wameamua kufanya sanaa katika maisha yao yote. Kwa hiyo watakapoona kwamba kuna uhitaji wa kwenda sehemu nyingine wataenda, lakini bado baadhi ya vipengele vingine bado vinabaki kuwa siri ndani ya mkataba, huwezi ukaviweka kwenye public kama ni kwa sababu ni makubaliano ya pande mbili. Lakini mikataba ambao ni kuhakikisha kwamba kazi zao zinakuwa salama na wanafanya kwa muziki wao kwa mafanikio ili waweze kwenda mbele kutoka pale walipokuwa mwanzoni.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni meneja wa WAMWIDUKA Band. Kama ulivyomsikia amesema kwamba yeye kitu cha kwanza ambacho anataka kukifanya ni kuhakikisha sanaa wanayoifanya hawa WAMWIDUKA Band inabadilisha maisha yao, pesa na majina huja baadaye. Tunasikia kwamba WAMWIDUKA Band, lakini unaweza kuwa unajiuliza kwamba WAMWIDUKA, nini maana ya WAMWIDUKA, neno WAMWIDUKA asili yake hasa na inamaanisha nini na kwa nini waliamua kujiita WAMWIDUKA? Tuko hapa na mmoja wa memba wa bendi hii atatuelezea nini maana halisi ya neno WAMWIDUKA na kwa nini mliamua kujiita WAMWIDUKA Band.
Yaani maana ya WAMWIDUKA ni maana yake wa dukani au kitu chenye thamani. Tulipenda kuita jina hili kwa sababu kiongozi wetu kama kiongozi yule pale Brown, yeye kama yeye ndiye alikuwa anaitwa WAMWIDUKA. Ila baadaye wenyewe siku zinazidi kwenda, wenyewe ikatengenezwa bendi, jina likapendeza kwenye bendi nzima, si yeye tena. Na maana akaamua azawadie bendi jina la WAMWIDUKA, ndio kama hivi tunajiita WAMWIDUKA.
Kisha kwamba kundi lenu halivunjiki.
Cha kwanza kama kiongozi huwa napenda kujishusha kuwa sawa tu na wenzangu. Kwa hiyo siweki ile umimi kwanza kwamba mimi ndo naimbisha, labda mimi ndo naweza zaidi kuliko wenzangu. Hapana, kwa hiyo natambua mchango wa wenzangu kama bendi. Hivyo najipanga kwamba tunaomba Mungu tusije kugombana, ila kukosana na nini, kupishana kauli kawaida kwenye bendi, kutupiana labda maneno mabaya kawaida, ila huwezi kusema tuvunje kundi kwa sababu tumejibishana vibaya na mwenzangu, hicho kitu hakipo. Pia ambacho nimejifunza kwa makundi mengine kuvurugika ni kwamba wametoka sehemu mbalimbali, utakuta huyu katoka mkoa mwingine, huyu mwingine. Sasa mimi na hawa tumetoka ni mtaa mmoja, unajua. Kwa hiyo tumefahamiana toka tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tumekuwa marafiki, nafikiri ni miaka 20 na kitu inaenda sasa hivi.
Yaani si kama WAMWIDUKA, yani kwanza, yani tuseme yani si ni kama ndugu yani. Yani swala la kutengana, maana hadi sasa hizi hapa tunakaribia miaka 20 tuna undugu ndani yake, si unaona? Kwa hiyo kutengana mimi sidhani. Yaani si kama ndugu kwanza.
Baada ya kusikia historia yao, changamoto, safari yao ya kimuziki, experience walioipata kwenye kazi zao za sanaa, katika kumalizia, wangependa kusema nini? Wangependa kuwaambia nini Watanzania? Brown, wewe kama kiongozi wa kundi, ungependa kuwaambia nini au kutoa wito gani kwa Watanzania na serikali kwa ujumla?
Yaani kikubwa wajaribu kutazamia mziki wetu wa asili, kwa sababu mziki wa asili ni unafundisha, mziki wa asili unajenga jamii. Kwa hiyo kama mziki wa asili ya Babaton ambao unatoka jijini Mbeya, naamini ndo mziki wa Tanzania wote. Kwa hiyo kama Mtanzania yoyote, na ushauri tujaribu ku brand mziki wetu, tupende cha kwetu. Hata vijana wengi wanaoimba mziki wa Bongo Flava, hatuna maana kwamba mziki wa Bongo Flava ni mbaya, hapana. Ila wajaribu kufanya maadhi ya asili ya Tanzania, tuchanganye ladha, tunaweza kufanya kitu cha tofauti zaidi. Kwa hiyo napendekeza maoni yangu kwa Watanzania wote, tujaribu kuweka macho kwenye mziki wetu wa asili ya Tanzania.
Mtazamaji wa Mtanzania Digital, hawa walikuwa ni WAMWIDUKA Band ambao ni kundi cha muziki chenye asili kule jijini Mbeya. Tulikuwa nao hapa, wametuelezea historia yao ya muziki kuanzia Mbeya, na kitu kubwa kuhusu bendi hii ni kwamba ni marafiki ambao wamekuwa pamoja kwa sababu walikuwa wanakaa sehemu moja kwa muda wa miaka 20 sasa, wamefanya kazi pamoja kuanzia Mbeya mpaka wameamua kuja jijini Dar es Salaam. Experience yao kutoka Mbeya mpaka huku mpaka kwenda kuperform katika jukwaa la Sauti za Busara, changamoto wanazopitia, mafanikio, lakini pia malengo yao na matarajio yao hasa kupitia kazi ya sanaa ya muziki. Lakini pamoja na maswali na story mitatu ambazo tumepiga, tumeweza kupata burudani. Tulisikia wimbo wa Ni Wewe, Kilingeni na nyingine nyingi, lakini pia I hope kama walivyoburudika watu wengine hapa, na wewe mtazamaji wangu utakuwa umeburudika. Na katika kumalizia, hatuwezi kumaliza hivi hivi, lazima tuburudike. Basi WAMWIDUKA Band watatuburudisha na wimbo wao wa Zuena. Until next time, my name is Betsheba Wambura. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika page yetu ya Mtanzania Digital. Bye bye.
Wewe